Na Gigi Money, Gigi Mahela, Gigi mwenye pesa zake mwenyewe. Mambo, uko fresh mama?
Poa. Naachaje?
Umependeza sana Gigi kwanza. Hongera sana.
Ndio minyosho ilobaki ni kupendeza sana, tafuta hela.
Okay. Umekuwa kati ya mastaa ambao wakitokea kwenye event, kwenye swala zima la mavazi ni ngumu sana kuwaangusha watu. So far ndio kitu ambacho kinakupa headache sana ukitaka kutoka nyumbani kwenda kwenye mwaliko wote.
Yeah, kama nguo nimeshona leo leo. Ukiinvitiwa invitika. So unapoinvitiwa tu kwa sababu tulipata mwaliko basi una gauni lako la kitchen party basi ndio utuvalie. Hapana. Ukiinvitiwa nenda kama mgeni mwalikwa. Invitation sio kama mtu amepata. Ukiangalia kwenye wasanii ni wachache pia tulioalikwa hapa. Kwa hiyo yeah, I show myself as kipepeo na pepea.
Okay. Yes, umekuwa ni mtu ambaye una support sana wasanii wenzako, lakini pia umekuwa karibu sana na Diamond hasa kwenye miradi yake tofauti tofauti umekuwa ukihudhuria. Na leo hii Diamond Platnumz ametambulisha kitu kipya Wasafi Bet. Sawa? Ukiwa kama msanii mwenzake kwa hatua hizi ambazo Diamond anazipiga, chochote cha kusema pengine?
Ni kitu kizuri kwa sababu pia sijaona amekula peke yake. Kuna wasanii wengine ambao wako na hawako WCB wamefaidika na hicho kitu. Kwa hiyo ni hatua kubwa. What if vijana watakuwa wanaendesha app nyuma ya pazia ambao hawana majina. Kwa hiyo ni watu wengi anawasaidia. Mimi nampongeza sana.
Okay.
Mimi kwa rafiki yake tu inanitosha. Kuwa tu karibu yani. Kuna muda nikilalamika njaa zangu, bosi big maliza, anamaliza kwa hata ubalozi najua nafikiriwa.
Okay.
Nitaona tu picha yangu, sinajua, sina gabaya.
Okay. Kiu yako haswa Gigi kwa Diamond Platnumz unahisi akikufanyia kwamba da sawa, unasema kwamba anakusaidia kwenye mambo kadha wa kadha. Je, kwenye issue nzima ambayo unatazamia kwamba Diamond akifanya kwako atakunufaisha zaidi, let's say kama collab, kama nini itaandika kwako nini hasa?
Collab nini bwana wewe? Mimi aniambie siku hata kale watu wananiambia mimi nakupendaga. Nitajiona mzuri dunia hii itadondoka. Kwa lazima collab.
Akakwambia hivyo.
Unaomba tu Diamond atoke kwa kutoka Mbegi, Gigi, unajua mwanamke mzuri sana. Nitaishika nywele hivi kama mwanamke wa Kihindi, nitamwangalia Nasibu wewe jamani. So sio lazima kama mtu aishi deal na Nasibu jamani. Naishi hata tuambie wewe mwanamke mzuri una deserve better. Shake kukupendaga, itanitosha. So lazima nipe deal. Ananipa show kila mwaka jamani. Au mshawahi kuona nimekosa show zake?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Diamond wewe ni crush wako.
Hajawahi kuacha kwa crush wangu jamani. Ila ni mshikaji wangu, ni kakaangu.
So far umekuwa
Ila kumcrush mtu hakumaanishi toka mcrush baba yako handsome boy tu, ila baba handsome. Ni tu kwamba mama alichagua gani ndo baba yako ndo alikufanya huko hapo. So crushing is not loving, is not a sex, is not sexual.
Okay. Okay.
Crushing ni mwanaume tu ambaye anasema wewe angekwaga bwana wangu amewezaga jamani, ana kampuni, ana meli jamani, anaimba, ana show Marekani. Oh, so things like that.
Okay. As you say kwamba Diamond amekuwa ni crush wako pia hivyo, na umekuwa ukimsifia mara nyingi sana. Nataka nifahamu hii kitu ukiwa kwenye mahusiano huwa haikuvurugii kwamba kuona boyfriend wako akisema let's say naenda kuonana na Diamond haimpagi shaka labda nini kama kwa Diamond?
Sitaki kukuambia nimeachana na wanaume wangapi kisa tu Diamond. Kunifikiria mimi natoka nayo nishaikuwa naye.
Ni kweli imetokea umeshaachana nao kwa sababu ya Diamond?
Wengi sana hadi Nigeria.
Hata Nigeria pia kwa sababu
Tulipigana siku ile pale Mlimani, nyewe mjui, mimi ndo najua.
Diamond.
Ananisigi kwamba mimi kila kwa sababu kwa nini anialike kila kitu chake yani? Ilikuwaga shida yani kwamba kwa nini wewe usipoenda yani naambia lazima ni show up kwa sababu it's appreciation nigga ana represent East Africa sio Tanzania tu.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa naye kuna ile kama kujisikia una apply pressure kidogo, lazima nivae manyoya, nivae vipepeo, nivae mastoni. So men have to understand there's a difference between mtu kumkubali mwanaume kwa sababu anaweza au anahudumia na kumtaka kulala naye hivyo.
Okay. Na so far hilo Okay, so far Diamond Platnumz kwa hizo mambo ambayo umekuwa ukiambiwa, ukimwambia yeye labda kwamba mimi nimeachana na boyfriend wangu kwa sababu yako, yeye alikuwa anachukulia hivi.
Lakini akinitaka pia mi nani? Kuna joto.
Ukimwambia kwamba mimi nimeachana na boyfriend wangu kwa sababu yako, yeye anachukulia
Anashikaga bega tu. Sababu anaamini ni bega tu kwamba achana na mambo maisha hayo.
hachukulia hivi.
Mwanaume ashiki masikio basi. Sababu ni reason mwanaume akitafuta sababu anakutafuta mwanaume mwenzie akufanye kama ndio uko naye kwamba mtu anakupenda. Hata asikie unatembea na babako au asikie na rafiki yake atakufuata. Lakini mwingine anataka mood, anataka kutrend, akaongee kwenye interview, "Hey, demu wangu sijui nini Diamond." Sasa Diamond anaanza kupita na demu wa mtu au anakubebea.
Okay.
Anabeba, anazoa, unakuwa mkewe, unamwambia tu boyfriend, wewe nani? Ah, nimebadilika, no, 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 life change, life change.
Okay.
Kwa hivyo ndugu yangu na sweat.
So far kuna muda mwanaume unaweza ukatamani kuwa na mwanamke fulani, lakini kwa sababu ya kazi unayoifanya inaweza kusababisha mwanaume na maisha.
Mwanaume tena?
Kazi unaoifanya labda ikareflect mwanamke ashinde kukuamini kwamba wewe unafanya kazi ya utangazaji, unakutana na wanawake wengi, pengine itakuwa ni ngumu kuwa na wewe tayari una wanawake wengi, mimi nitakuoneka kuwa side chick tu. Unadhani pengine hii inampa wakati mgumu sana Diamond Platnumz kusettle na mwanamke, pengine umaarufu aliokuwa nayo, pesa alizokuwa nazo pia?
Wala shida hata sio sisi wanawake, shida yeye mwenyewe. Yule anataka hadi na vibibi vikongwe vya juza, vitoto, visichana, vimama, vidada. Inafika stage ajui who loving me, who like me, who want the name, who want the fame. Kwa hiyo lakini ukimpa hiyo kazi yeye achague mwanamke, ndugu yangu, anakutana nao milioni huko, ila wakiongea tu hivi nahisi anakuwa hawataki. Sababu muonekano sio tabia.
Okay.
Mtu unajua kuna watu ukikutana naye mwanaume kapoa, ice ice, ila akiongea tunasikia bebe yangu, bebe yangu. Au mwanaume ongea kama bebe yangu, bebe yangu, bebe yangu. My nigga chill, chill kwanza. Kama unataka fame hivi. So hata kwa wanaume pia wanaangaliaga wanawake wa kudate nao. Kwa sababu nyinyi hapo ndo yani mkikoseaga mmechagua mama hapo tena. Ndo mama wa mwanao anakuja kwa mchiliko kwamba kila mtu anapigana naye mtaani anachambana naye. So I think yuko kwenye searching. Amekuwa na wanawake wengi pia. Wacha apumzike.
Okay. Okay, sawa. Tunamzungumzia Diamond kwa sababu ni shughuli yake pia imetuleta leo hapa.
Hebu nizungumzie na mimi.
Na nawe pia tutakuzungumzia huko. Diamond ni kati ya wasanii ambao wametoa fursa kwa wasanii wengi sana. Pia mimi mwenyewe pia umekuwa ukipata show kupitia matamasha yake ambayo amefanya, ametengeneza mianya pia kwa wasanii mbalimbali na kwa vijana pengine ambao hapo awali walikuwa watambuliki pia wametambulika kupitia kwake. Lakini pia hapa katikati amepitia changamoto sana ya kusema ni kushambuliwa kwenye mitandao kwa miaka kadhaa amekuwa akipitia hivyo. Sawa. Gigi kwa namna moja ama nyingine haikukati na wewe kutamani kusaidia wengine?
Inanikata vipi? Liki ngoja.
Kukata kusaidia watu wengine inamaanisha kwa wewe, kwa watu wako.
Liki meja sikiliza. Yaani mimi anachambua mimi inanikata vipi? Mwenyewe na eh?
Sio kwa Diamond, namaanisha. Yaani wewe ni msanii Gigi, unakutana na watu wengi, wasichana wenzako wanatamani kuwa kama wewe, lakini pengine kwa changamoto ambazo unakutana nazo wanapitia watu ambao wameshasaidia watu na kukata ni
Ah, nishazoea. Ngoja nikwambie kitu. Utamani kwamba kama mimi utaenda tu utabandika lace wig kama langu, utashona mshono kama wangu. My dear, my heart is bigger and bigger and biggest. You can be me. Mimi mwenyewe kuna muda sijitaki nyinyi. Mkijua mimi kuna muda najitupa, najifuta, najidelete duniani sipo. Sitaki kuonekana Snapchat, sitaki yani anybody wish to be me na kuonea huruma wewe. Utaweza kuchukiwa na kupendwa.
Okay.
Yaani unakuja kuwa kama fenesi. Ukiwa yani kama mimi, ukiwa hujavua nguo mnachoma choma watu, ukivua nguo ndio wewe mtamu. Ah. So my dear, just be you. If you are creativity, be you. If you are artist, be you. Cause mimi hata kama muda huu nataka kuwa mimi, mimi tu siaminiki naimba. Ila kaka show yangu sasa hivi milioni 3 huko mbele inaenda 5. Nazidi kupandisha, nyinyi sema sijui kuimba.
Na juzi umeandika sana ujumbe mrefu sana, it's like umetoka kabisa moyoni kuhusiana na
Kuna watu wanamiliki shepu tu mjini wanajiona naimba. Kwa hiyo lazima waambie tu, wewe nakutaja jina tu trend. Sasa mimi singefanya interview nikikutaja hata babako kama kwa kijiji naonekana kesho anakuja da na vilimo vyake na majembe. So mimi I don't give people attention, but guess what? Nakamata show zaidi ya ma legend. Aha, na nashapa mpaka sijui naziperform vipi. Sijui nikupe moja we dada.
sema, wanasema Gigi anaogopa bwana kudate na mastaa sasa hivi.
Sije kuogopa, siwataki tu, siwapendi yani masters, sijui mister.
Unachukua tu mtu wako huko kuku moja kienyeji unampa pesa kabisa, kusumbua mambo mengi.
Kuku.
Inamaanisha kama vile hana mambo mengi, yani mtu fulani kutoka mtaani tunatulia naye anamiliki mwenyewe. Hivi ni kweli wanawake wenye vipato au majina mnapenda kumiliki wanaume?
Uongo.
Kwamba unataka kumiliki kwamba yeye yani chochote yani wewe hana sauti.
Ni uongo. Sasa umeniuliza swali nakwambia uongo. Hatuwezi kupenda kumiliki mwanaume, inatokea tu. Unammiliki sababu amejimilikisha. Sio ukijimilikisha usimilikiwe dunia yako. Mimi mwanamke ni kama mama tu, nakuwa nimekuzaa na kufanya mwanangu. Baby kula, baby amka, baby umekoga. Baby it's time to poo. Oh. Huh. You know right?
Okay.
Anything new guys, not sweaty.
Okay, la mwisho. Tumemwona la mwisho Gigi, la mwisho japo kwanza likakukwaza lakini sorry kama itakukwaza.
Takupasua. Kwa zemi unaweza.
Mwijaku amekuwa moja kati ya watu ambao wanahusika sana kwenye Wasafi Bet ambayo imetambulishwa leo hapa kama balozi kama nani.
Anahusika sana kuliko Diamond ya.
Anahusika kama balozi kama namna fulani amekuja, ndio maana leo wamekutana wawili ambao huko mitandaoni Mwijaku amekuwa akirusha madongo sana kwa Diamond, lakini leo hii amekuja kufanya kazi kwenye kampuni ambayo Diamond yeye ni boss. Umeelewa? Hii kitu inakupa ujumbe gani au inaweza kwa kijana tu wa kawaida ambaye yuko mtaani yuko wapi, inaweza kumpa taswira gani wewe kama
Different levels, unakuja tu kujijua wewe nafasi yako ni ipi na mtu mwingine ni ipi. Sababu nikwambie kitu, yule ashindani kwa sababu eti ajui ukubwa wa Diamond. Anashindana kwa sababu ndio ugali wake unapopatikana.
Yaani si kwamba anashindana na mheshimu Diamond au ampendi. Nakumbuka ni kwamba mimi naheshimu sana haters kuliko lovers. And if you love me, thank you baby, but if you hate me, appreciate it, because watu wanaokuchukia na kufuatilia zaidi wanaokupenda. Wanaokupenda tayari wanajiamini, wanakupenda huko kwenye mioyo yao, wanakuheshimu. Anayekuchukia baba anataka kujua umekula, ile nguo alinunua shilingi ngapi. Hivi unaye anaweza. Kwa wale watu ni appreciate sana ni watu ambao wanakufuatilia, they make your work going. Yani kama unafanya kazi kwa bidii, wao ndo anaona, sio lovers, sio fans, haters bro. So my haters, please continue hating me. Mimi sina hela. Mnitukane kwa siku hata mara 8. Yo bro, get this, leave it. Mwijaku anapiga hela kupitia jina. Ndio maana hata kesho Diamond na Alikiba huwezi kumweka chini Alikiba akakubali ugomvi uishi, ila Diamond atakubali. Benefits sweetie.
Kumaanisha kwamba Alikiba anufaika zaidi na Diamond.
Mabifu yana wewe babu wewe unataka kupisha wewe gari yangu sijaosha ndani ondoka. Vipi? Unataka kukataa vitu vya ukweli hivyo au unataka tugombane? Wapatane basi. Kwani shida ni nini? Kuna mtu kamuulia mtu pale. Mimi mpaka spend. Wapatane ndio ujue. Papere. Yeah. Utajua. Nimemaliza?
Simba na Yanga
Sio Simba na Yanga wale. Ni wanamuziki tu ambao sisi tunawapenda na tunawaheshimu, tunawasupport kazi zao, ila wenyewe hawasapotiani kwa sababu wanafaidika na lile bifu lao, sio mimi na wewe kaka. Unaniuliza unanitia tu baya kwa mashabiki zao saa hizi, naamka na chambua wewe naye kujishinanisha na watu wasioweza. Wenyewe mimi nawaweza tena, waambie vizuri, na wapotezaga viini vyao. Sawa? Ha? Ha?
unapotezaga maanisha nini?
Viini vyao nyie eleweni hivyo. Utajua wewe ka Google, una Google Translate dictionary tu mzima wewe. Unataka marhaba kana.
Shikamoo.